Mambo vipi?
Poa, niambie.
Shwari.
Ni aje?
Haujavalia jezi, sikujui hata wewe ni wa wapi.
Mi Simba.
Wewe ni mnyama.
Mi mnyama.
Pole sana.
Kawaida, sio polio, kawaida.
Ni kawaida.
Kwani mpira una mambo matatu. Kuna kushinda, kuna draw, kuna kufunga.
Leo umepata draw.
Ya, imetoka lakini imekuwa ni kama bahati mbaya, lakini sisi kwa bado tuko kwenye form, bado haina shida. Point moja tu.
Umeipokeaje draw?
Bado yani unatakiwa ukubaliane na matokeo, lakini haina shida. Kwamba bado kwani mpira, kwani game bado inaendelea? Mechi bado zipo. Tatizo liko wapi? Usimcheke mwenzio leo, kesho naye una mwingine. Kwa sababu ukimtukana mamba, umeona kwamba unamtukana mamba kuvuka mtu wakati bado na wewe una safari. Ndio bado hujamaliza, hilo ndio shida. Mpira huu bado unaendelea. Na maana bado tunahitaji bado pointi na bado tutashinda. Haina shida. Yaani hiyo shida haina.
Leo mpira ulikuwa na matukio mengi sana. Tuzungumzie kwanza mchezo. Wewe umeushuhudia mchezo wa namna gani?
Mchezo wa leo ni battle, battle to battle, yani ni battle yani kusema ukweli. Kwa sababu watoto walitaka waliona kwamba wanashuka. Ni lazima kwamba wakae wajitahidi watu hata draw ili waweze kukaa katika sehemu ambayo iko level. Ni madhumuni yao, walikuja kwa mpango thabiti wa kutengeneza kwamba mpira inawezekana kabisa kwamba siku ya leo ni lazima tuhakikishe kwamba tunapata hata pointi moja, kwa sababu wana hali mbaya. Wamejitahidi kusema ukweli, ukitoa ule ushabiki, lakini watoto wamejitahidi na wamepiga mpira kusema ukweli. Yeah.
Tuzungumzie tukio la goli ambalo lilifungwa kipindi cha pili, goli la Leonel Ateba. Leonel Ateba baada ya set pieces kupatikana kutoka kwa Juma Ladack Chasambi ikapelekea goli, lakini ile tukio nataka ulizungumzie kidogo kwa namna wewe ambavyo umelishuhudia. Kuna watu wengine wanasema kwamba ile ilikuwa offside, wengine wanasema hii haikustahili kuwa foul. Wewe kwako umeona vipi?
Ile haiko offside. Sio offside kabisa. Kwa sababu mpira ulivyochezwa ni kwamba mtu ilifika ilipigwa faulu na mpira ukaelekezwa uende. Na kweli imetoka faulu akafunga. Kwa hiyo offside itoka sehemu gani? Na ingepo offside ungeiona, ingepo isingekuwa goli. Kwani kuna offside ngapi umeziona wewe? Offside ngapi umeziona ambazo zimetoka kwa upande wa Ken Gold na Simba? Fountain Gate na nani na Simba.
Offside zilikuwepo.
Zilikuwepo. Kwa nini kusingekuwa na offside kabisa? Kwa sababu offside ukiona ni offside, na ukiona goli ni goli. Yaani zile ile ni goli na goli la halali, haina shida.
Haikuchukua muda sana Juma Ladack Chasambi kurudisha back pass kwa goalkeeper ikawa imeleta shida. Mkawa mmefungwa.
Yaani ile kurudisha kwa Sasambi kwa Sasambi sio tatizo, kwa sababu ule ni mpira, yani ule ni mchezo. Kwani jana uliliona ile goli aliyofungwa nani Diala?
Niliona.
Uliliona. Kwanza yani mtu kaeka mpira katikati afu akapiga na ikawa goli.
Ilitumwa salamu kutoka katikati ya uwanja.
Ulijua kwamba ile pale ulitegemea kwamba ile goli itafungwa? Ulitegemea kwamba ile goli itafungwa?
Sikutegemea, lakini ilikuwa goli.
Ile pia ni bahati mbaya. Hivyo unaweza ukanyia kibarua chako.
Hapana.
Uwezo ukanyia kibarua chako. Hata wewe mwandishi wa habari uwezo ukaharibu CV yako. Kwa sababu yule analipwa na Simba, anapata posho, anafanya kila kitu unachokijua wewe. Sasa leo hii arudishe goli kwa shilingi ngapi? Apige goli kwa shilingi. Ile bahati mbaya imetokea kama imetokea katika mchezo. Ndivyo
Asilaumiwe.
mimi naona lawama hamna, lakini kutoka na mashabiki walivyo wanaweza kalaumu, lakini mimi naona ile sio lawama, ile bahati mbaya.
Wachezaji wa Simba wanabeti.
Ile bahati mbaya, hakuna mchezaji anaye
Mzee wangu anasema wewe muongo, muongo wapi?
Huyo wachezaji wa Simba wanabeti sasa hivi.
Shida nini?
Nyuma, mimi nakurudisha nyuma.
Wanabeti.
Hawa leo wanaitetea ile sio faulo. Goli likiingia ndio goli. Offside, refa akipiga filimbi offside ndio offside. Leo wamesahau kwamba wao ndio walikuwa watu wa kwanza kutaka kuikimbia ligi kwenda Zanzibar kwa sababu marefa wanabeba timu nyingine.
Na sanda umenunua.
Kwa nini wakimbie refa, wakimbie ligi wakati kila analolifanya refa ndio sahihi?
Na sanda umenunua. Sanda umenunua za marefari. Hamjanunua sanda za marefari nyie.
Sanda gani?
Hamjanunua sanda wakati mnapofungwa na Yanga.
Sanda zipi? Sanda zipi?
Sombe mmenunua sanda hujui. Kwenye fulana yako imeandikwa sanda.
Huyo achana naye.
Sanda wewe hujui.
Kwani wewe sanda huwezi kuvaa sanda? Kwani wewe
Sanda hujui.
Kaka, mimi kama mimi
unajua huyu akili yake haiko vizuri, huyu mtu mzima lakini akili yake haijakaa vizuri.
kwenye jezi
Wazee wao wamesema sanda.
Kwanza huyu anaongea vitu ambavyo havipo.
hawa ndio hawapo vizuri. Hawa leo anasema hivi, mpira una matokeo matatu:
Sisi tunazungumzia football bwana.
Wamesema bwana.
kushinda, kufungwa na kusuluhu.
Sawa, lakini wameshasahau leo hii baada ya kufungwa kusuluhu na Fountain Gate, ndio wanakumbuka kwamba mpira una matokeo matatu. Hawa ndio walikuwa wanatuambia mwaka huu bye bye, tunajenga timu na tunatoa ubingwa. Mpira una matokeo matatu, ina maana ukisema unatoa ubingwa, wewe unashinda zote. Kama una matokeo matatu usiseme
Kwani sikiliza.
Tumsikilize
mimi natoa ubingwa.
ana la kusema.
Sikiliza. Kwani ligi imeisha? Haijaisha. Bado mechi ngapi?
Bado mechi kama 13.
13. Yanga ana mechi ngapi? Bado anataka mechi ngapi?
Hizo hizo.
Wewe unamuiza nini?
Hizo hizo.
Hizo hizo.
Wote mna mechi 17 17.
Hivi kikombe kimetoka au bado?
Bado.
Sasa unachopiga kelele kitu gani?
Kikombe bado, lakini nyinyi mshajipa ubingwa mwaka huu.
Sasa anapiga kelele nini? Wewe njoo piga kelele endapo tayari umechukua ubingwa.
Mwaka huu nyinyi ndio mshajipa ubingwa.
Kama hujachukua ubingwa bado tunananilia.
Mwaka huu kaka, wao wameshajipa ubingwa.
Ndio nini? Wewe ushakwama.
Mwaka huu wao wameshajipa ubingwa
Sisi wewe njoo, umesikia?
Wewe ushakwama
Umesikia mwanangu?
kwamba wao ndio mabingwa.
mwaka huu.
Nimekwama nini sasa?
Wewe ushakwama.
Mimi
Baba, hawa leo wanajua matokeo matatu.
Azungumze mmoja mmoja. Tumsikilize kwanza shabiki wa Simba.
Leo matokeo matatu wakati washajipa ubingwa.
Tuje
kwani ligi imeisha?
ligi haijaisha.
Ligi bado haijaisha, ndio kwanza ni mbichi. Mzunguko wa pili.
Ila una uhakika msimu huu utachukua ubingwa?
Msimu lazima tuchukue kama kawaida. Kwani hawa pia nao watakuja watajikwaa, haina shida. Yaani hiyo tumetoka draw nao watatoka draw, mimi nakwambia. Hawa nakwambia hivi. Hawa maneno mengi lakini hamna kitu. Hawa nao watakuja kupiga draw, nakwambia tuko hapa. Nao watakuja toka draw nao.
Uko wapi? Wewe ushakwama.
Kwanza wanaweza wakapigwa.
Wamebadilisha, wana kocha mpya.
Kwa sababu
Wana kocha mpya na ana CV nzuri.
Wewe mtabiri.
kocha mpya una sifa gani bwana? Wewe kocha amesema ameuza. Wewe unajua kwamba amesema sisi tumeuza kocha.
Wewe mtabiri.
Wewe unajua Yanga amesema ameuza kocha.
Wewe mtabiri. Wewe mtabiri.
Hivi wana akili timamu kweli hawa?
Wewe mtabiri. Wewe akili ndio una.
Wamesema kwamba hivi wameuza kocha, una akili
Wewe akili ndio una.
Yaani babu, mtu yeyote anayejua kama mpira una matokeo matatu.
timamu hawa? Hawa hamna kitu. Yaani hawa hamna issue.
Mtu yeyote anayejua kama mpira una matokeo.
Achana nao.
Tumpe nafasi mzee wangu.
Mtu yeyote anayejua kama mpira una matokeo matatu aweze akajitangaza bingwa mapema, kwa sababu mpira una matokeo matatu. Sawa? Sisi kwa wananchi, kwetu sisi
Nyie kwa hiyo nyie wananchi mnasemaje? Ngoja tu wasikie.
wananchi, hiyo matokeo matatu kasema yeye. Kwetu sisi wananchi hakuna matokeo matatu, sisi ni kwenye ndoo. Sisi kwenye kunyanyua makwapa. Sawa? Kwetu sisi hakuna matokeo matatu. Matokeo matatu miaka yote yapo, na miaka yote tunawasulubu kwenye hayo matokeo matatu. Kwetu sisi wananchi, sawa? Ukisikia hiyo tarehe 8, wameshasikia wako vyumbani sasa hivi wanavaa kanga.
Waponza mdomo
Yaani wanavaa kanga sasa hizi vyumbani. Mwanaume anakuja anabukta. Yaani hawa sasa hivi wana tarehe 8 sinakaribia. Hawa sasa hivi wako vyumbani wanavaa kanga. Mwanaume anakuja. Sawa babu? Kwa mpira una matokeo matatu kwa ligi ya Bongo kwa wao.
kwa wao sio
Kwetu sisi hakuna matokeo matatu, kwetu sisi kuna kunyanyua ukwa.
Naona kama mnamuandama sana shabiki wa Simba. Mko wengi, mna furaha sana leo.
Hawa ni maneno tu.
hawa nini? Maneno nini? Kwanza soma hapa nyuma.
Unaona?
Soma nyuma. Yaani mimi siongei na wewe.
Kwetu sisi wananchi
Alafu wewe kinachokuponza mdomo sana, una mdomo sana.
hakuna matokeo matatu, kwetu sisi
Sisi hakuna, sisi hakuna. Na tarehe 8, sikiliza.
hayo matatu yako kwenye mpira, Yanga wako kwenye ubingwa.
Na tarehe 8. Na
Wanawauliza. Waulize.
Wote tuna mdomo, lakini wao wote wao wana mdomo.
wao wamezidi. Wao.
Sawa? Isipokuwa mdomo wao wao. Sawa? Ni wa kupiga ramli.
Wanapiga ramli?
Sisi tuna midomo. Lakini mashabiki wa Simba midomo yao ya kupiga ramli.
Ramli kwenye nini?
Si midomo yetu sio ya kupiga ramli.
Ramli kivipi? Sijakuelewa.
Mwaka huu sisi mabingwa. Tunajenga timu. Mwaka huu sisi mabingwa, tunajenga timu. Mwaka huu mtatukoma. Sisi hatuko hivyo, sisi maneno yetu Yanga bingwa. Ndio maneno yetu.
Wasome nyuma, soma nyuma huku. Huku pameandikwaje?
Yanga bingwa, si hatupigi ramli.
Brother,
Wao ndio wanapiga ramli.
No.
Sikia, umesikia?
Si hatupigi ramli babu.
Braza kwa kumalizia.
Sikia.
someni huku nyuma huku.
Mtoto siku zote analala na nepi, alai na hela, achana nao.
Hela wala lina.
Hawa alai na hela, alai na hela.
Haya,
Babu sawa, mtoto analala na nepi. Mimi nakubali. Mimi nakubali mtoto analala na nepi. Twende kwenye ligi, tupo kwenye ligi. Subiri, sisi ligi. Hii si ligi. Twende hii ligi. Twende kwenye ligi yetu. Mtoto nani kati ya Simba na Yanga?
Brother, nakwambia hivi.
anajulikana.
Hiyo tarehe 8 hawa hapa, tarehe 8 na kuahidi hawa hapa, tarehe 8 hawa hapa. Umesikia? Hawa hapa tarehe 8 hawa hawatoki.
Alafu
Hawatoki.
Hawa tarehe 8 hawa hawatoki.
msichokijua nyinyi,
Kwa hiyo tuisubiri mpaka tarehe 8 Simba ndo ongoze ligi.
Yaani nakwambia hivi.
Tuisubiri mpaka tarehe 8 Simba ndo ongoze ligi.
Tuko hapa.
8 hapa hapa nakwambia hawa hawatoki.
Kwa hiyo mpaka tarehe 8 Simba ndio wataongoza ligi.
Na hawa hawatoki.
Wewe na Azamu utoki.
Yaani hawa sikiliza, nakwambia hivi.
Kutoka kuna vitu viwili babu.
Wewe na Azamu nakwambia hawa.
Kutoka tuisikie kutoka. Ngoja tuisikie kutoka.
Kutoka kuna mambo mengi.
Anakuambia.
Hatutoki humu ndani. Sawa? Maana sisi mimi ujue Mzalamo ujue. Ukiniambia kutoka kule kwetu ni mtu ambaye yuko ndani, sasa tunamtoa kimila nje, huyo ndo anatoka. Sasa huyu anaizungumzia utoki ipi?
Ipi hiyo?
Yaani nikimaanisha kwamba hawa hawatoki.
Hawatoki.
Na maanisha kwamba ina maana tarehe 8 hawa sisi tunawafunga kama kawaida, tunawafunga. Haiwezekani tu wakatufunga na nili ya michezo minne hawa.
Umesikia hayo Mzalamo?
Ngoja, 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 ngoja.
Hicho kitu ambacho nisikilize.
Oya, ngoja, subiri, mwacheni aongee.
Mwache ongee, mwache ongee.
Mwacheni aongee, mwacheni aongee.
Nimekwambia haiwezekani hawa wakatufunga michezo minne hawa hapa. Nakwambia tarehe 8 wa jamaa watoke, watu tunawafunga.
Ngoja plaza, ngoja.
Na ile nguvu leo tujacheza kwa nguvu sana kwa sababu ina maana sisi tumeamua kucheza kwa kawaida ili hao tarehe 8 tuwapige.
Kwa hiyo huu ni mpango huu. Leo ku draw huu ni mpango.
Cheze kawaida leo na content yake.
Tunajua hata na vimdomo.
Yeye na content yake.
Hata na vimdomo. Yaani hapa sisi tumecheza trick zetu ili watu waone kwamba sisi wadhaifu.
Babu.
Lakini tarehe 8 sisi tunawapiga.
Babu.
Umesikia hayo Mzalamo?
Nimekwambia hivi, hawa jamaa wana midomo ya ramli. Sawa, ngoja, mimi nakubaliana na leo kapoteza pointi 2 kwa sababu kakaa ili kanya sisi.
Wadanganya nyie. Tarehe 8 hawakomeshe.
Sasa mimi nina mpango wa na swali namuuliza. Na Azam nao mtatudanganya wawafunge, msubiri tarehe 8.
Nani? Sasa Azamu mtoto mdogo anatembea peku.
Sasa kama mtoto wa nguvu kwa Azam sisi tutakuwa tumewaona.
Mdogo anatembea peku, tuambie sisi yaani mtoto sikiliza.
Jificheni na kwa Azam.
Azamu wewe ukizungumzia Azamu unazungumzia mtu ambaye yani si mtu gani?
Yaani hawa wanatakiwa wajifiche mpaka kwa Azam.
Umeelewa? Azamu ni mtoto mdogo anatembea peku. Ananisha na mtu alivaa viatu bwana.
Yaani hawa sisi ndani nje tunapiga.
Azamu hamna kitu.
Yaani sasa hivi wanajua kabisa, sasa hivi wanajiandaa.
Hawa
Nakwambia kaka, hawa sasa hivi wanavaa kanga. Mwanaume anakuja na bukta.
anakuja bukta gani?
Kwa kumalizia pale juu unatoka. Juu unatoka kileleni.
Nani atoke? Nitafutie wa kunitoa mimi.
Kamdomo.
Juu unamtoa.
Mimi unamtoa.
Nani?
Unamtoa lini?
Namtoa.
Huyu mai wangu.
Unamtoa lini? Mechi gani ambayo unaona wewe utamtoa?
Nani huyu? Na Azam kwanza.
Mechi na Azam.
Kwanza chukua Azam, Azam nachukua za kwangu, nachukua pointi zangu 3. Naenda kuweka kabatini.
Alafu yeye ipi atapoteza? Maana mpaka umuombe njaa. Ipi apoteze?
Unapoteza mechi gani? Ongea kabisa.
Napoteza wakati mimi mifuko ya kuhifadhia ninayo. Huyu jamaa vipi? Mimi mifuko ya kuhifadhia babu ninayo, sipotezi.
Una mifuko?
Mechi ijayo unaenda kucheza kule Isamuyo kwa JKT Tanzania. Hiyo ni mechi ngumu sana kaka.
Hilo baba muulize Masaubwile. Masaubwile anaijua. Yaani pale Isamuyo.
Unapata ushindi.
Yaani namtaka huyu tena siku hiyo niende naye kule nimlipie. Mimi nakwambia huyu hapa nimlipie, namtaka.
Unamtaka. Unamtaka.
Nende kule naomba mwanangu angalia.
Unasikia? Tatizo kamdomo.
Alafu nikwambie siku hiyo.
Oya,
Yaani hata pale kati. Yaani ile timu tena ile, yani ile ile siku hiyo wale Masaubwile wale. Yaani ile baba kina Mkude wanatosha.
Wakina Mkude wanatosha.
Kina Ucho apumzike nao.
Ufunge booster.
Sifungi busta mimi.
Oya, oya, huyu mtani wangu.
Sifungi busta.
Lakini nakwambia hivi, huyu
Kina Mkude wanatosha. Kina Msheli wanatosha.
Leo tunaona
Yaani mimi
funge booster Masaubile.
hiyo siku yenyewe ya kukutana na kina Mai. Kwa sababu hata wale watu wazima wameshachoka, watoto na nyinyi kaleni vitoga.
maneno
Watoto watakuja kula vitoga.
wameshazoea maneno yao.
Afu leo nilikuwa katika banda ili tunatazama mpira, mashabiki wa Simba wengi hawajavaa jezi. Shida nini?
Nani
Mashabiki wa Simba wengi hawajavaa jezi. So ya mashabiki wa Yanga
hayo ni maono yako wewe. Ulijua kwamba mtu hajavaa jezi ukajua kwamba ni shabiki wa Simba?
eti mzee wangu uongo.
Kweli hawavai jezi sasa hivi.
Kwani nisikilize.
Yaani sasa hivi wakija siku Simba inacheza.
Nisikilize.
Kama leo. Jamaa hawavai jezi.
Shida nini? Walikuwa wanajua, yani kama matokeo walikuwa washachungulia hivi.
Wanajua.
Nisikilize bro, umesikia?
Wanajua.
Nisikilize brother, umesikia? Mshabiki abaki kuwa mshabiki tu. Umeelewa? Kuto kuvaa jezi na kuto kuvaa jezi ni hiari ya mtu, uamuzi wa mtu.